Dosari ni ishara kwamba nitakuwa muovu. Ni hatari ndugu zangu, hatari. Shay'un basit jiddan tafif, kitu kinaonekana chepesi sana, walakin amama Allah adhim, kwa Mwenyezi Mungu ni jambo zito. Kutukana, kusengenya, kufitinisha. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita pale Baqi, ambapo Baqi ipo kushotoni mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu anapoelekea kibla, Baqi ipo kushotoni, ndipo walipozikwa masahaba radhiyallahu anhum, Uthman ibn Affan, Abu Huraira, Hasan, Fatima, Aisha na masahaba wengine radhiyallahu anhum. Takriban vitabu wanavyosema Kutub Maalimul Madina, ambavyo vimezungumzia historia ya mji wa Madina na maisha ya Madina zamani na wakati wa Mtume na sasa, wanasema takriban masahaba waliozikwa pale Baqi ni 3500, wallahu a'lam. Sasa Mtume siku moja alipita pale Baqi katika uhai wake. Alipopita akasema, inna hadhani la yu'adhabani, hawa wenye makaburi haya mawili hivi sasa wanachomwa moto. Wama yu'adhabani fi kabir, hawaadhibiwi kwa sababu yanaonekana ni mambo makubwa, lakini ni mambo kwa watu yanaonekana ni mepesi sana, lakini ni mazito mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume akasema, amma ahaduhuma, ama huyu mmoja, fakana yamshi bin namima, alikuwa anafanya kazi ya kufitinisha watu. Wa amma al-akhar, ama huyu mwingine kaburi hili, fakana la yastanzi, wa fi riwaya fakana la yastatir, wa fi riwaya fakana la yastabri'u min al-bawl, alikuwa hajikingi na cheche za mkojo. Makaburi mawili. Mtume akaomba, Abdullah ibn Abbas anasema Mtume akaomba vipande viwili vya makuti ya mitende, akachukua kipande kimoja akachomeka katika kaburi, kipande kingine akachomeka katika kaburi. Masahaba wakamuuliza, kwa sababu Mtume ni mwalimu, na ndio maana katika fani ya ualimu wale wanaosomea mambo ya education pale Madina Kulliyatu Da'wa wanachukua education ambao wanaita ni tarbia. Kuna kitu kinachoitwa teaching aid, kwa Kiarabu inaitwa wasailu taalimia, yani ni nyenzo za kufundishia. Wakati mwingine mwalimu anafikisha material kwa kutumia teaching aid, hatumii nguvu nyingi sana. Anaweka pale teaching, kwanza anatoa introduction, akishatoa introduction alafu anaweka pale teaching aid ama wasailu taalimia, haraka ile material inafika kwa mwanafunzi bila mwalimu kutumia nguvu. Sasa Mtume kwanza akawafundisha, katoa notes, haya makaburi mawili wanaadhibiwa. Halafu baadaye akatoa ufafanuzi sababu ya kuadhibiwa, alafu akaomba teaching aid, akaonyesha pale. Sasa inajuzu katika Uislamu kwa watu ambao wana takhasus katika kazi ya dawa, ambao wameisomea dawa, kwamba wakati mwingine inabidi kutumia wasailu dawia ama wasailu taalimia. Sasa Mtume akaambia hao wanaadhibiwa. Wakamuuliza Mtume alipochukua kuti moja akaliweka huku, lingine akaliweka huku, wakamuuliza lima fa'alta hadha ya Rasulullah, mbona umefanya hivi? Akaambia la'alla Allah yukhaffifu anhuma ma lam yaibasa, Mungu anaweza akawapunguzia adhabu ya kaburi hawa watu kwa muda ambao makuti haya bado yapo mabichi. Kwa sababu gani Mtume alitumia makuti mabichi? Asema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, kila kitu kinamsabihi Mwenyezi Mungu. Sasa inawezekana kwa tasbihi za hivi viumbe hivi vikamsabihi Mwenyezi Mungu, halafu huyu bwana, hawa maana wakawa wameondolewa adhabu ya kaburi. Kusengenya, kufitinisha, kujisaidia ovyo. Unakwenda chooni, yani mtu anajisaidia, cheche za mkojo zinampata katika mkojo, katika miguu. Kwa ina maana kwamba wakati mwingine cheche za mkojo zinakupata katika nguo ama katika mwili. Kwa ina maana ile sehemu itachomwa, itachomwa katika kaburi. Sasa tuwe makini na cheche za mkojo. Wengine wanajisaidia wima, kama mtu yuko petrol station, akisimama tu anaachia tu chwa, akimaliza anakunguta anarudisha. Hii ni hatari, adhabu ya kaburi na kusubiri ni hatari. Katika mambo mengine ambayo tumekatazwa mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhalifu manfaqatu bisil'a mamhaqatun lilkasib.
Rawahu al-Bukhari fi kitab al-Buyu' babu ma yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat, wa Muslim fi kitab al-Buyu' babu an-nahyi 'anil halfi fi al-bay'. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alhalifu, kuapa katika biashara, manfaqatun lisil'a, kuapa katika kuuza kunaitangaza biashara, wateja watakuja wengi sana. Hii simu bomba, sijui na memory card, sijui na GB, sijui na vitu gani. Hii cement ni ina TBS. Yani mtu anatoa sifa, wateja wanajazana hivi. Mtume akasema manfaqatun lisil'a, inatangaza biashara, wateja watakuja. Lakini akasema mamhaqatun lilkasbi, inaondoa baraka katika ile kazi. Kwa hiyo biashara inakosa baraka, na ikikosa baraka ina maana kwa Mwenyezi Mungu hauko salama. Na watu wanaapa katika biashara, anasema sikiliza, haya maharagi kikombe hiki kimoja yameiva. Mwingine anakuambia hizi nazi zimetoka Kilwa, tui lake ukiweka uhitaji mchuzi mwingine duniani, tui tu la nazi kutoka Kilwa. Huu uongo ni hatari ndugu zangu. Mwingine anakuambia maji kisoda tu. Sasa hii ni hatari. Anakuambia huu muhogo ukiupika futari yake, muhogo ukishaiva unamwaga unga, na ukimwaga unga muhogo huu kwa maharage, la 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 la, ni hatari. Sasa hii ni hatari. Mtume akasema hadithi nyingine, iyyakum wa kathratul halifi, tahadharini na kuapa sana. Fa innahu, hakika kuapa kwenye biashara, yunafiqu, kuapa katika biashara yunafiqu, yani kunaitangaza biashara inakuwa kubwa sana. Thumma yamhaqu, kisha Mwenyezi Mungu anaondoa baraka katika ile biashara. Rawahu Muslim. Ndugu zangu, haya ni katika mambo ambayo yanatakiwa kuachwa katika mwezi wa Ramadhani. Katika mambo ambayo yanatakiwa kuachwa katika mwezi wa Ramadhani ni mambo ya urushaji, ulanguzi katika biashara. Uislamu, ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'an akasema ma farrathna fil kitabi min shay, ma farrathna fil kitab min shay, yani sijaacha chochote. Fil kitab, kitabu ni maarifa na shay'un ni nakira. Kwa hiyo hiki kitabu nini? Kwa sababu ni maarifa, ni Qur'an, na ile shay'un ni nakira. Na watu wa nahwu wanasema wan nakira tufidu madha? Tufidu al-umuma. Kwa ina maana Mwenyezi Mungu anasema ma farrathna fil kitabi min shay, yani sijaacha chochote katika Qur'an kinachomhusu mwanadamu katika maisha yake isipokuwa katika Qur'an kipo. Katika Qur'ani kipo. Ndugu zangu, kumezuka mtindo hivi sasa, hasa kwa sisi mashekhe. Mashekhe wangu, Mungu atuongoze, Mungu atusamee madhambi. Tunasema uongo hivi sasa. Siku moja kuna muhadhara mmoja maeneo fulani fulani, hii mihadhara ya wazi, sijui tafsiri ile wameipata wapi. Jalaleni hamna, katika Durul Manthur ya Imamu Suyuti hamna, katika Ruhul Maani ya Imamu Alusi hamna, katika Jamiul Ahkam ya Imamu Al-Qurtubi hamna, katika tafsiri ya Sawi hamna, katika tafsiri ya Imam Ibn Kathiri hamna, tafsiri ya Tabari hamna, tafsiri ya Fathul Qadir ya Imamu Shaukani hamna, tafsiri ya Bahrul Muhit ya Abu Hayyan Nahwi hamna, tafsiri zote hamna. Hawa mashekhe wamepata wapi? Kwa nini shekhe unakuwa muongo? Wallahi, mtu anasema, alikuwa anasema katika Qur'an kila kitu kipo, akaulizwa na mtu asiyokuwa Muislamu, huyu shekhe katika kujibu akasema kila kitu, akasema hata jina lolote lipo. Akaambia kwa mfano katika surati Al-Juma limetajwa jina la Mr. Kuka watarakuka. A'udhu billah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mashekhe, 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 huu ni ushekhe, ushehena. Tafsiri haipo, hata Ibilisi anajua. Kwa nini unamzulia Mungu? Waman adhlam mimman iftara ala Allahi alkadhib, innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhib la yuflihun. Kwa nini unazua? Wallahi imesemwa.
Katika eneo fulani, katika hii mihadhara ya nje, Mr. Kuka siku moja live mbele ya macho yangu, msikiti wa Mkuranga pale Magomeni Kondoa Magengeni, amekuja kijana mmoja anatoa muhadhara, mimi niko namwangalia tu hivi. Kaanza vizuri, akaenda akafika akasema katika Qur'ani kila kitu kipo. Ni kweli, hili halina mjadala. Akasema mzungu mmoja alimuuliza shekhe mmoja, akaambia jina langu mimi lipo katika Qur'ani. Akamuuliza what's your name? Akaambia my name is Mr. Kuka. Akaambia lipo. Akaambia watarakuka, wallahi mbele ya macho yangu hivi. Akaambia huyu ni rafiki yangu, my friend, anaitwa Banana. Akaambia huyu anaitwa nani? Akaambia Mr. Banana. Jina lake? Akaambia lipo. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Wallahi alazim, huu ni uongo. Unajua kuna watu wengine, watu kama hawa, kama pana serikali ya Kiislamu akikamatwa anawekwa ndani mwezi mzima, anapigwa bakora. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakayenisingizia mimi mtume kwa makusudi ajiandae. Ndugu zangu, hii tafsiri haipo. Alafu kuna nasuha, tubu ila Allahi taubatan nasuha. Nasuha hayupo, hakuna mtu anaitwa nasuha katika tafsiri za Qur'an. Ukirejea katika tafsiri ya Imamu Qurtubi Jami al-Ahkam al-Quran, ametoa maana ya taubatan nasuha tafsiri 24, akasema wafi 24 qaula, katika tafsiri kauli 24 nasuha hayupo, hayupo. Wapi mmepata? Anasema kuna tafsiri inaitwa mujrim. Jamaa mmoja akafanya uhalifu akawa anaswali, alam nuhlikil awwalin, alikuwa anaswali safu, akaona imamu akigeuka hapa naangamia. Thumma akahamia safu ya pili, kadhalika nafalu bil mujrimin, alipokuja safu ya tatu huyo akakimbia. Hivi ni visa vinatolewa msikitini na watu wanasema swali ya Mtume, Allahumma salli. Sababu msikitini wako taabani, kusoma msikitini watu hamtaki, mkiwekewa darasa hamtaki, kukaa kwa mashehe hamtaki. Hili ni tatizo, hili ni tatizo, na ni sababu ya kutokutaka kusoma. Hii ni sababu ya kutokutaka kusoma. Na mtu asiyesoma ni mbishi, ni hatari. Hasa hawa alif b t f wanasumbua sana. Alif b t f ni matatizo makubwa. Ndugu zangu, hii ni hatari, ni hatari, hatari, hatari. Na hivi sasa umezuka katika baadhi ya misikiti, sijui shekhe msikiti Imam Dunia, sijui msikitini kwenu kuna dua inaitwa dua ya VIP. Mtu akitoa hela kama 20,000, yani kuna dua ya VIP, alafu kuna dua ya katikati, kuna dua. Dalili, hadithi gani sahihi? Kwa nini uongo? Ndiyo maana ukirejea katika mustalahul hadith, katika babul wadaa, mlango wa wazushi, wanasema wal wadauna kathirun, wazushi wa hadithi wapo wengi sana, wapo wengi sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Abdul Karim Al-Auja, alimzulia mtume kutoka kwa Anas, akaleta isnad akasema an Anas qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana khatamun nabiyyin, mimi ndio mwisho wa mtume. Sahihi. La nabiyya ba'di, hakuna mtume baada yangu, ni sahihi. Akaongeza yake Abdul Karim Al-Auja akasema illa an yasha Allah, isipokuwa Mungu akitaka. Na hapa ndipo wametokea watu wapotofu, wakajua kwamba kuna mtume mwingine anakuja. Hii ni hadithi imezuliwa. Abdul Karim Al-Auja anasema laqad wada'tu fikum 4000 hadithin an Rasulillah. Siku alipouawa na Abu Jaafar al-Mansur akaambia nimezusha hadithi za uongo, mtume hakusema kabisa hadithi 4000. Ndio maana wanachuoni wakakaa chini wakaanza kuzichuja. Ndio maana hadithi zote za uongo zinajulikana. Ndio maana wanasema katika hadithi za uongo wanasema man akala samaka yawm aljumaa dakhala aljanna. Hii ni hadithi ipo katika vitabu vya hadithi za uongo. Atakayekula samaki siku ya Ijumaa ataingia peponi. Wewe kazi yako kununua kitoga tu, kinakaangwa kishakaangwa, alafu unakaa hapo unakula, usubiri kwenda peponi. Alafu kuna hadithi albadhinjani dawau likulli da, bilinganya ni dawa ya kila ugonjwa. Sasa hizi ni hadithi zipo, hadithi za uongo. Sasa hii na huku ndiko tunakoelekea, ndiko tunakoelekea. Siku moja Kufa, Iraq, katika hao wanaotoa visa misikiti, visa vya misikitini, alikuja akatoa akasema, hadathani Yahya ibn Ma'in qal hadathani Ahmad ibn Hanbal qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qala la ilaha illa Allah khalaqa Allah bikulli kalimatin tayra minqaruhu min dhahab wa rishuhu min marjan. Kaja jamaa msikitini, kwa sababu msikitini watu hivi sasa wanapenda waingie peponi kwa kutumia kisosi cha chai. Swali ya Mtume, Allahumma salli, takbir. Watu wanataka waende peponi namna hii, hawataki kuwa active katika Uislamu. Sasa yule bana yuko msikitini anatoa hadithi, anasema amenisimulia Yahya ibn Ma'in na Ahmad ibn Hanbal. Haya ni magogo katika somo la hadithi, katika fani ya hadithi. Amenisimulia Yahya ibn Ma'in na Ahmad ibn Hanbal kwamba Mtume amesema atakayesema la ilaha illa Allah khalaqa Allah, Mwenyezi Mungu anaumba bikulli kalima, kila herufi moja, tairan, ndege, minqaruhu, huyu ndege midomo yake, min dhahab, imeumbwa kwa dhahabu, warishuhu, manyoya huyu ndege, min marjan, inatokana na madini ya marjan. Alipomaliza watu msikitini Rasafa, Iraq, alipomaliza Yahya ibn Ma'in fa ashara ilayhi biyadi, akamnyoshea mkono akamwambia taal, njoo. Akamuuliza yule shekhe, kwa sababu alikuwa anapewa pesa, watu walikuwa wanamtunza. Alipofika pale akajua kwamba anataka kupewa mzigo, akamuuliza man haddathaka bihadha alhadith, nani kakusimulia hii hadithi? Akamwambia hadathani Yahya ibn Ma'in wa Ahmad ibn Hanbal. Yahya ibn Ma'in akasema ana Yahya ibn Ma'in, mimi ndio Yahya ibn Ma'in, wa hadha Ahmad ibn Hanbal, na huyu ndio Ahmad ibn Hanbal. Ma hadathnaka bi, hatuja kusimulia hii hadithi. Akaambia kaanna fi dunya laysa ghairukuma, yani duniani kama vile hakuna Yahya ibn Ma'in. Akasema laqad katabtu an 17 Yahya ibn Ma'in wa Ahmad ibn Hanbal, nimeandika hadithi, nimesimuliwa hadithi kutoka kwa Yahya ibn Ma'in 17 na akina Ahmad 17. Itakuja kuwa nyinyi bwana. Kwa ina maana kwamba walimgundua kwamba huyu bwana anasema uongo, ni hadithi ya uzushi, kwa sababu ni hadithi ambayo alikuwa anapata pesa. Sasa na ndiko hivi sasa zimezuka hadithi hizi, zimezuka hadithi hizi, ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Siku moja mtu mmoja alikuja msikiti ule wa Kondoa pale, misikiti na vituko, akasema, alikuwa anaelezea kisa cha Miraj, akasema mtu mmoja aliuliza, ya Rasulullah, kati ya mwanamume na mwanamke wakati wa tendo la ndoa ni nani anaona raha sana? Mtume akamtazama sahaba mmoja akamwambia, muulizeni huyu. Swali anauliza, kati ya mwanamume na mwanamke, ya Rasul, nani anaona raha sana katika tendo la ndoa? Mtume akasema muulizeni huyu sahaba. Kwa nini? Yule shekha akatuambia msikitini. Mimi namtazama tu hivi. Akasema kwa sababu huyu aliwahi kuwa mwanaume, aliwahi kuwa mwanamke, halafu akaoa, akazaa, halafu akaja akageuzwa mwanamke, akaolewa, akazaa, alafu Mungu akamrudisha kuwa mwanaume. Kwa hiyo anajua utamu wa kuwa mwanamke na anajua utamu wa kuwa mwanaume. Watu msikitini wanasema Allahu Akbar. Nikasema la ilaha illa. Sasa tatizo lake ni kwamba unaweza ukamwambia shekhe, hayo unayoyazungumza kitabu gani? Inaweza ikawa ugomvi kwako, unaweza ukapigwa ngumi mpaka ukapelekwa ICU. Basi mimi nikakauka tu hivi. Sababu Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Aqida al-Wasitiyya, katika manhaj Ahlus-Sunna wal Jamaa, katika amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, katika kuamrisha mema na kukataza mabaya, anasema ukiona kuamrisha kukataza mabaya, yani kuwakataza watu mabaya wanaotaka kuyafanya kunaweza kukakuletea madhara wewe, acha. Ukiona kwamba hapa nitadundwa, acha, kaa kimya, fanya kama vile uone, ondoka zako. So inawezekana hata ile thawabu yenyewe ukaikosa, usije ukasema nimepigwa kwa ajili ya Allah na Mtume. Kweli wanakudunda. So umekosea manhaj au umekosea uslubu dawa. Haya, katika mambo tunayotakiwa kuyaacha, uranguzi. Mtume anasema man ihtakara hukra, Yuridu an yughliya biha ala almuslimina fahuwa khati'un. Rawahu Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani rahimahullah. Qala rahimahullah wa fihi Abu Ma'shar wa huwa dha'ifun. Mtume anasema man ihtakara hukra, yoyote atakayeficha biashara, yuridu an yughliya biha ala almuslimin, ile biashara anataka kuwauzia kwa bei ya juu Waislamu, fahuwa khati'un, anapata dhambi. Lakini wakasema hadithi ni dhaifu. Udhaifu wake ni nini? Yupo mtu mmoja anaitwa Abu Ma'shar, lakini katika Majma'u Zawaid wakasema ni thiqa. Hadithi ya pili, Umar ibn Khattab radiyallahu anhu anasema sami'tu Rasulullah yaqul, nimemsikia mtume wa Mungu anasema man ihtakara ala almuslimina ta'ama, atakayeficha chakula Waislamu wakakosa kununua, darabahu Allahu biljudhami wal iflas, Mwenyezi Mungu atamteremshia ugonjwa wa ukoma na wa kukosa baraka. Inawezekana si ugonjwa, inawezekana akapewa kitu chochote katika biashara. Rawahu Ibn Majah, babu al-hukra wal jalb. Sasa hii kuficha biashara, kupandisha bei. Kuna tende nzima unavaa shati la 18,000, si hapo ya mashati? Basi shati la mwanao ambaye na miaka 5 naye vile vile, ina maana baba 18, mtoto 18. Lakini kabla hapo haliwezi kuuzwa 18,000. Sasa hii ndugu zangu ni hatari. Al-hukra, hukra ni nini? Qala Jibrani Al-Mas'udi rahim hafidhahullah, asema huwa ihtibasu shay intidharan lighalaihi wa bai'uhu bilkathir. Anasema hukra ni kuficha vitu, yani unaficha bidhaa kusubiri kupanda kwake bei ili upate kuwarusha watu kwa bei iliyokuwa kubwa. Haya ni mambo ambayo yanakatazwa. Jambo la mwisho katika mambo ambayo yanakatazwa, ndugu zangu, acheni kucheza karata. Karata hazifai, karata mchezo mbaya. Na raha ya karata ni kuoana. Watu lazima waoane. Na siku nyingine unamuoa mama yako mzazi kwenye karata. Siku nyingine baba anaolewa na mwanae. Sana mzungu wa pili. Ni hatari. Na siku nyingine watu tunaswali tarawih huko, subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim, kumbe mkeo anaolewa huko kwenye karata. Kaolewa kireja reja, kaolewa tena kwenye karata anapiga vigelegele, kaolewa kaolewa kireja reja tu. Na mtu anapokuwa na turufu kwenye karata lazima ambinyie mtu jicho, anampiga kope. Siku nyingine mtoto wa kiume anampiga kope mama yake kwenye karata. Sasa mnasemaje? Mtaacha karata mwache? Tuache. Karata hazifai. Ndugu zangu katika imani, kila kitu inawezekana kikaonekana kibaya, lakini wakati mwingine kinakuwa na kheri. Mgao si mzuri, umeathiri uchumi wa nchi, umeathiri uchumi wa mtu na mtu, mambo mengi yameharibika. Hili halina shaka. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake atutoe katika mtihani huu inshallah, nchi irudi pahala pake inshallah. Lakini wakati mwingine mgao una raha. Kuanzia juzi, jana na leo umeme umeshinda, umelala. Jana mpaka naamka saa 10 alfajiri watu wanapiga kiduku na baikoko. Lakini wallahi mgao ulipokuwepo, mji baridi shwari. Shwari kabisa. Juzi nilikuwa na Radio Times, nilikuwa na kipindi cha maalum. Sasa wakati narudi na mtangazaji Amani Misana anarudisha nyumbani, nikamwambia pita barabara ya Kagera, ingia mtaa mmoja. Kuingia mtaa mmoja, tunafika pale tumewakuta watu saa 7 usiku. Ule uchezaji waliokuwa wanacheza, hata ibilisi anasema ya Rabbi, mimi nilikuasi lakini hawa wamenishinda kabisa. Nikamwambia rudi nyuma. Tukarudi nyuma, tukaja tukaingia huku karibu na msikiti wa Ibadhi hapa Kagera, tukarudi mpaka nyumbani saa 7 usiku. Na saa 7 ni sababu nini? Umeme. Umeme uendelee kuwepo, lakini kiduku, baikoko, kibati Taarabu, bongo flavor, hip hop, huu mziki wa dance ni mtihani mkubwa. Ufisadi unafanyika mkubwa, watu wanapeana mizigo ya maradhi, mambo mengi yanafanyika, na wanaocheza hizi ngoma ni Waislamu. Hili lazima tuwalaumu Waislamu. Sijui nani kawaroga, nani kawaambia Waislamu kwamba kuna vunja jungu? Nani kawaambia? Hata kwa hadithi ya uongo. Hawa jamaa pamoja na kutunga hadithi ya 4000, lakini hadithi ya vunja jungu haipo. Pamoja na uongo wao wote hawajawahi kutunga hadithi ya vunja jungu. Na Qur'ani ina sura 114 hakuna. Sasa ndugu zangu, ni hatari. Alafu ndani ya huu mwezi kuna fiesta, no? Kuna fiesta, mnasikia kitu kinachoitwa fiesta? Fiesta. Watu wanakwenda kufiestiana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Alafu tarehe 1 inaanza ligi ya UK. Sasa mnasemaje? Tutaswali tarawehe, tutaangalia ligi ya Manchester, Liverpool, Newcastle, Chelsea. Huu mtihani mkubwa. Wallahi Muislamu anaangalia mechi kwa sababu kuna mechi nyingine zinachezwa mpaka saa 7 usiku. Macho makavu. Lakini huyu huyu hawezi kukaa na imamu akaendelea kuswali kwa ajili ya Allah. Akikaa msikitini anasinzia. Akienda pale halali kabisa. Sasa jumlisha kukesha kwenye mpira, jumlisha sigara, jumlisha Big G. Maanake mtaalamu wa kula Big G ni Ferguson. Na Ferguson alishafanywa operation ya taya ya meno. Anakula Big G mwanzo wa mechi mpaka mwisho, anasaga tu. Na Big G inasaga meno kwa sababu ni plastiki imewekwa sukari. Jamaa anasaga meno tu. Na wala mirungi, katika moja ya vitu vitamu sana ni Big G. Mna mirungi Big G na sukari, alafu na bonge la maji ya kunywa. Alafu utamkuta shavu limevimba kama kapigwa ngumi. Alafu hao vijana walipariki utakuta wengi, utakuta domo limelegea namna hiyo. Alafu mdomo mwekundu, mtoto wa kiume. Unamuuliza umekula ubuyu? A a. Umetia rangi? A a. Mtoto wa kiume vipi? Haifai. Pariki ni mbaya, ni sumu. Inasababisha kensa ya koo. Pariki inasababisha kensa ya utumbo. Ni hatari. Ndugu zangu, ni hatari, ni hatari. Haya ni mambo ya kuacha. Haya ni mambo ya kuacha. Wapiga ngoma za daku wanaimba maneno ya matusi. Huwezi kuja kuniamsha kwenye kupiga daku, unakata kiuno mbele ya nyumba yangu, unanichezea. Nawaambia Waislamu wote mnayempenda Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakija kupiga ngoma mbele ya nyumba yako usifungue mlango, achana nao. Hakuna hadithi ya kupiga ngoma, kwa sababu anapokuja kupiga ngoma pale za daku anaweka matiti, na katika watu wanaoshangilia lile ni wanawake. Sijui kama hawajui kama wanadhalilishwa. Siku nyingine anakuwa ameweka kitu hapa kimevimba hivi. Sasa mimi sielewi. Na Waislamu unakuta wanashangilia. Ndugu zangu, msiwafungulie majumba. Ni hatari, ni hatari, ni hatari. Ni hatari ndugu zangu. Kiduku. Kuna vijana hivi sasa wananyoa fashion. Sheikh Basale, kuna fashion inaitwa kiduku, unaifahamu? Alafu kuna kijogoo. Yaani zile nywele subhanallah, wananyoa zinakaa hivi. Huku kote kuna nywele ya Sheikh Basale. Alafu nywele zinakaa hivi. Zishakaa hivi zinakuja. Alafu kuna nywele zinachungulia huku na nywele zinachungulia huku. Inaitwa kiduku hii. Halafu kuna kijogoo. Ananyoa nywele zinakaa hivi, alafu huku kuna nywele zinaning'inia, inaitwa kijogoo. Watoto wa kike nao wa shule hivi sasa, angalia watoto ambao wanavaa uniform shati hivi. Utakuta kila mtoto wa kike wale wanaovaa uniform fupi, utamkuta amepandisha mkono mpaka hapa. Wanaita bega juu. Sasa unauliza hii inatoka wapi? Ndugu zangu, tunakoelekea siku nzuri, tumuombe Mwenyezi Mungu Atuondolee matatizo, atufutie madhambi yetu, atunyoshee mambo yetu, atufanyie wepesi katika mambo yetu. Haya tusipoyafuata, mtu anaweza akasema potelea mbali. Kuna methali ya Kiswahili inasema hivi, ukifata barabara iliyoandikwa potelea mbali utafika katika mji unaoitwa laiti ningelijua. Kabila linaloishi pale la kwanza umeyataka mwenyewe, na kabila lingine linaloishi pale shauri yako. Salamu alaikum.